Viongozi wanatakiwa wajiulize swala lingine. Hizi siri zinazovuja za Simba anayezitoa nani? Kama anaweza kutoa siri za jezi, umeelewa?
Mm.
Anashindwaje kutoa siri za benchi la ufundi?
Nani anatoa?
Sijui. Ndio wanatakiwa viongozi wamtafute huyu mtu, kwa sababu mara ya kwanza wakati tunatoa jezi za msimu zilitolewa hizi jezi siku tatu kabla ya uzinduzi.
Ndio. Zilikuja.
Watu wote tukawa tunakataa katika kuitetea brandi ili uzinduzi usije ukavunjika. Lakini jezi ndo hizi hizi zikatoka. Huyu aliyevujisha hizi jezi nani? Hizi taarifa watu wa Yanga wanazipata wapi? Huyu Ally Kamwe hizi taarifa Ally Kamwe anapata wapi?
Na juzi
Tukajua labda ya makosa watafanya nini, watayagundua, lakini wako kimya, hawajaongea lolote, wamechukulia poa. Sasa hivi huyu huyu Ally Kamwe anakuja kabla ya siku mbili jezi za Simba kutoka, Ally Kamwe anatoa tena, anasema Simba hawajatengeneza jezi mpya, wamechukua jezi za zamani wamebandika logo,
kwa kweli.
na ikawa kweli. Sasa huyu Ally Kamwe hizi siri zetu anazitoa wapi?
Pengine Ally Kamwe anatarajia.
Huyu jasusi aliyowekwa huku ndani kwetu, kama anavujisha hivi vitu vya jezi jezi hivi, anashindwaje kuvujisha mbinu za mwalimu, mbinu za benchi la ufundi, mbinu zitakazotumika ndani ya klabu katika kupata matokeo? Uongozi wa Simba kuna mambo mengi sana pale ndani, umeelewa? Wanatakiwa wakae wajitafakari na wajitathmini wao wenyewe kwa wenyewe, wanaonyeshana moto pale ndani kuna nini? Siri zinavuja sasa hivi. Mimi what I remember, kama unakumbuka kipindi cha Babla, kuna msemaji aliondolewa hapa.
Mm.
Sababu hizi siri zinakuja, watu wajui siri zinakuja, watu wakachunguza. Babla kwa sababu yuko makini, tulikuwa na sio makini mno, akatafuta tatizo nini, nani anayevujisha siri za uongozi, siri za bodi zinavujaje, siri za timu zinavujaje? Akagundua ni bwana fulani, bwana fulani akapigwa chini. Huyu ndo Babla, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo hii kazi ya CEO anatakiwa ifanye hii kazi, agundue huyu anayevujisha siri za Simba ni nani.
Kwa maana hiyo sio sasa hivi sio makini, hafanyi vitu vyake kwa umakini.
Sijasema yupo makini, anatakiwa ajitathmini, atutafutie, afanye kazi, bado hajapoteza muda. Ndio maana tumefungwa mechi moja, na asipolifanyia kazi hili swala tunaweza tusishinde hata mechi moja msimu huu. Inawezekana ndio kwa mara ya kwanza Simba tunaingia makundi alafu tunashindwa kufuzu. Hatujawahi kufanya hicho kitu. Inawezekana mwaka huu kwa mara ya kwanza.
Na viongozi walikuwa wanasema malengo yenu ni kushika namba 1 kwenye kundi lenu. Tayari imekwisha kudondosha pointi 3.
Kushika namba moja na kufungwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukashinda mechi zilizobaki zote, ukashinda 4, ukasuru moja, ukamaliza na pointi 13. Bado ukaongoza kundi.
Kwa maana hiyo bado kuna nafasi.
Umeelewa? Kwani mwaka jana tulifungwa mechi moja ugenini, tukasuru mechi mbili, tukaja hapa tukasuru mechi moja, tukashinda mechi mbili. Bado tukaongoza kundi. Tunaweza tukafungwa nyumbani kama hivi tulivyofungwa, tukaenda ugenini na sisi tukamlambisha mtu mchanga. Tukazirudisha pointi 3 nyumbani. Hapo tukaja tukashinda mechi mbili tukawa na 9. Tukasuru mechi mbili zilizobaki tukawa na pointi. Si umeelewa? Kwa kuongoza kundi kuko pale pale, kwa sababu mimi nina uhakika kuna watu wawili wanaweza wakalambishwa mchanga huko huko kwao. Simba mimi naifahamu vizuri. Hata huyu Petros katufunga hapo. Usishangae tukatoa sare na kwake au tukamfunga kule kule nyumbani kwake. Hivyo vitu vinawezekana, lakini kikubwa viongozi wanatakiwa wajitathmini, waangalie huyu anayevujisha siri za Simba nani? Na wanatamba kabisa wanajasusi ndani ya Simba, na kweli kila anachokiongea ni sahihi. Sasa kama uongozi unakuwa uko hivi, wanatakiwa watafutane, waangaliane, si umeelewa? Waangaliane na wakaguane. Na swala la Simba kukosa matokeo mechi tatu mfululizo, mara ya mwisho kushinda mechi na Jwaneng Galaxy katika klabu bingwa, mechi na Jwaneng Galaxy mara ya mwisho kushinda goli 6.
Ndio.
Ukija kwenye shirikisho mara ya mwisho kushinda pale tumeshinda na nani? Na klabu Constantine, hatujashinda tena mpaka leo. Si umeelewa? Kwa hiyo hichi ndio wanatakiwa na viongozi wajitathmini na wafanyie kazi. Na tunakwambia hivyo wasitukie. Sisi tunaona mengi huku mtaani, tunasikia mengi. Kwa mfano kama jana. Jana kina Golianga, kina nani, kina nani walikuwepo mle ndani.
Ndio.
Wanazurura zurura tu uwanjani. Unajua wanafanya nini? Huu mpira yaani wameshindwa kukaa kwenye mechi yao kule, walipomaliza wamepanda boti fast wamewahi huko. Kuna nini? Kwa hiyo Yanga inawezekana hajauama ule uwanja kwa sababu eti anakosa matokeo. Kauama ule uwanja, kuna kitu kufanya, kashaunyea, alafu kaondoka katuachia semi mara.